Mnatusaidia sana kuihabarisha jamii. Wananchi wa mkoa Mjini Magharibi wanapata taarifa za utendaji wa serikali katika idara mbalimbali kupitia kwenu. Hasa si jeshi la polisi, kwa kweli mnatuunga mkono vya kutosha. Labda tu niseme kwamba leo nimeomba kukutana na nyinyi kwa sababu ya jambo moja tu. Jambo lenyewe ni tukio baya ambalo mwananchi wetu Mzanzibari mwenzetu mkazi wa kule Kinuni alifanyiwa kule. Sasa nikaona lilileta taharuki kidogo na lilikuwa ni tukio baya, kwa hiyo niliseme lile, lakini pia nitoe ufafanuzi wa mambo mengine. Labda tu niseme kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya asubuhi alfajiri, kule Kinuni, eneo ambalo katika wilaya ya Magharibi B, kulitokea tukio la kushambuliwa kwa mwananchi aitwaye Hamadi Ali Hamadi. Yeye ana miaka 36, ni Mshirazi wa Kinuni. Wahalifu hao walimshambulia kwa vitu vyenye ncha kali na kwa kumkata, kumjeruhi mkono wake wa kushoto na kupelekea kupata kidonda kikubwa lakini na maumivu makali. Baada ya kufanya tukio hilo, wahalifu hao walitoweka, waliondoka eneo la tukio. Lakini kwa bahati nzuri muda ule wa alfajiri kwa ni muda wa watu kwenda msikitini. Kwa hiyo kulikuwa na watu waliwaona na kuwatambua. Kwa hiyo wananchi wenyewe walianza msako. Kwa kweli niwashukuru sana wananchi wa Kinuni. Baada ya kuona tukio lile baya, walianza kufanya msako mkali, lakini wakalishirikisha jeshi la polisi. Ilipofika saa 1 asubuhi, wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi tukafanikiwa kuwakamata wahalifu hao waliofanya hilo tukio. Siku hiyo hiyo, yani maana toka tukio litokee kama masaa mawili, wahalifu hao wakawa wamekamatwa. Mhalifu mmoja anaitwa Mohamed Makame Vuai, au jina la umaarufu, jina la kihalifu la kule kwao Kinuni anakojulikana, wanamuita Madaloti. Yeye ana miaka 22, ni Mshirazi na mkazi wa Kinuni. Lakini alikamatwa na mwenzake ambaye anaitwa Ali Kasim Ali, ana miaka 20, Mshirazi, mkazi wa Magogoni. Niseme tu kwamba hawa wahalifu hawa waliokamatwa baada ya kufanya tukio hili ni wahalifu sugu. Ni vijana sugu kama unavyosikia, mmoja ni wa pale pale Kinuni, lakini mwingine ni wa Magogoni, maeneo hayo hayo. Ni wahalifu sugu. Nasema hivyo kwa sababu kwa mfano huyu Mohamed Makame Vuai au Doti anakosa shitaka lake liko mahakamani la unyang'anyi, CC namba 86 ya mwaka 2023. Kwa hiyo ana kesi mahakamani ya matukio kama hilo hilo aliyoyafanya. Na huyu mwenzake naye ana mashauri mengi. Kwa hiyo ni watu ambao ni wahalifu sugu wanaofahamika maeneo yale. Lakini sio hilo tu, pia ana shauri lingine ambalo ni la shambulio, nalo na lenyewe ni CC namba 38 ya mwaka 2022. Kwa hiyo mnaona jinsi ambavyo ni mhalifu mwendelevu tu. Sasa mashauri yake mawili niliyosema yako mahakamani yanaendelea. Akiwa nje kwa dhamana amefanya hili. Na sio yeye tu, kama ambavyo nasema, mmenisikia juzi kule nikiwa kule Kwarara, kwa maana kule Nyarugusu, nimetoa na mifano ya mashauri mengi ambayo yako mahakamani, lakini shida ni hii ya ushahidi. Kwa hiyo kwa hapa, kwa kuanzia hapa hapa tu niombe kabisa wananchi kwamba tushirikiane kikamilifu. Tushirikiane kikamilifu kabisa ili tuhakikishe watu tunawadhibiti. Chama cha ACT Wazalendo, nafikiri mliona walitoa taarifa yao kwa umma, kwa wananchi na kwa watu mbalimbali tu wakielezea tukio hili, lakini na kuonyesha kwamba wanaona kama jeshi la polisi haliko serious, halitekelezi wajibu wake. Ile taarifa nafikiri wengi mliona. Kwa ninachotaka kusema tu ni kuwajulisha kwanza wenzetu wa ACT Wazalendo kwamba jeshi la polisi liko mtaani muda wote, liko na wananchi, linafanya kazi na wananchi. Wananchi wenyewe wanajua kwa sababu tuko kule tunafanya doria. Tuna doria za pikipiki, tuna doria za magari, tuko serious kabisa, tunafanya kazi kikamilifu na wananchi.